Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo, na ni wakati mwingine ambapo tumekutana tena katika runinga hii uipendayo, runinga kipenzi chako, runinga nambari moja hapa nchini, na ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Majina yangu naitwa Joel Barton, na hii ni siku nzuri, ni siku ya ushindi ambayo Bwana ameifanya, na tumekutana tena katika kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Sijui kama zile siku ambazo zimekwisha na zile siku ambazo hatujapatana umekata tamaa. Mpendo, usikate tamaa, usikate tamaa, na ni kwa sababu bado tumaini lipo, na kama vile huwa ninavyokuambia ni kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo, na inahitajika ukashikilie imani, ukashikilie imani, naye Bwana atakuja kukutembelea kwa wakati wake. Basi ingia kule kwa ukurasa wetu wa Facebook ni Mwaminifu Television, na tafadhali tufollow na ulike hiyo page, na vile vile unaweza pia ukashare ujumbe kama huu na Bwana ataweza kukubariki. Na vile vile kwa YouTube channel ni Mwaminifu Television, na kama hauja subscribe tafadhali subscribe, na ili tunapo post mahubiri yetu ama tunapokuletea watumishi wa Mungu tofauti tofauti, unakuwa na nafasi ya kwanza ya kuwaona na utakuwa unabarikiwa na mahubiri na yale mambo ambayo runinga Mwaminifu inakuandalia. Basi sitaki nichukue muda wako mwingi, ni kwa sababu leo niko na evangelist ambaye tumekuwa naye, na ninaamini ya kwamba katika zile siku ambazo zimekwisha amekubariki, ni kwa sababu ya ujumbe na neno lile ambalo Mungu ameliweka katika moyo wake, ni kwa sababu ya maisha yako. Basi nataka nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kukuletea neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Evangelist Milka Nyambura, na Mungu anamtumia kwa njia kubwa, na ni vyema ukaweze kuchukua Biblia yako na karatasi na ukachukue vile vile na kalamu ili ukaweze kuandika lile neno ambalo mtumishi wa Mungu ametuletea. Huwa ninakwambia Mungu hawezi akatumana bure, na Mungu huwa hatumani kwa sababu yuko na mdomo. Mungu huwa anatumana kwa sababu yuko na sababu. Sijui kama umeelewa hiyo. Jehova anatumanaga tuhu na ndaragia tondu nĩ arĩ kanua, aragia tondu na gĩtũmi. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Kwa hivyo mpendwa, Mungu wetu akaweze kukusaidia na akaweze kuwa pamoja nawe, na kipindi hiki usiondoke, endelea kukitazama hadi dakika ya mwisho. Na kwa sasa nataka nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu sana ndungata ya Ngai.
Amen.
Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo.
Amen.
Amen. Karibu sana katika runinga za Mwaminifu, na ili ukaweze kumunenea mtu yule. Ninaamini ya kwamba Bwana hajakutuma bure. Ngai ndangĩgũtũma tũhũ.
Ĩ nĩguo.
Nĩ njũĩ he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai agũtũme, na ni ili ukaweze kumnenea mtu yule.
Ĩ. Mm.
Pengine amefika mahali amekata tamaa, pengine amefika mahali amefika mwisho, ukaweze kumtia moyo kupitia neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Leo Bwana amekuambia utuambie nini?
Amen. Leo Mungu amenituma na neno, kichwa cha ujumbe wangu ninakiita kukata kauli.
Ehe. Ehe. Kukata kauli.
Kukata kauli.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo Mungu amenituma siku ya leo, kwa sababu Mungu anataka tuweze kukata kauli kwa mambo mazuri.
Ehe. Ehe. Mm.
Unakata kauli kwa mambo ambayo itakuwa faida katika maisha yako, kwa sababu unaweza kukata kauli zingine siwe ni za kukufinyililia, lakini ukikata kauli ya kukusaidia maishani, hiyo ndio bora zaidi.
Mm. Amen. Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Mungu amenituma nikaweze kunena na watu ya kwamba ni vyema kukata kauli.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nataka umsalimie sasa kwa sababu sasa tumejua ile neno umetuletea ni kwa tukaweze kukata kauli ambayo iliyo sawa.
Mm, mm, mm,
Sasa nataka umsalimie mpendwa yule ambaye anatutazama siku ya leo, au mwambie, umkumbushe majina yako, alafu sasa tuendelee.
mm, mm, mm. Amen.
Amen.
Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Najua bado unanikumbuka, tulikuwa na wewe na tukaongea, nikakuhubiria lile neno Mungu alikuwa amenipatia.
Mm. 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 Mm.
Ninaitwa Milka Nyambura, mimi ni mwinjilisti, mimi ninafanyia Mungu kazi na ninajua kwa Mungu kuna malipo.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Ninataka kwanza tuombe ili tuombee neno Ili Mungu wetu nitumie.
Mm. Mm.
Najua Mungu hajanituma bure mahali hapa.
Kabisa.
Siwezi kuja kwa runinga kama sijabeba kitu. Niko na kitu chako. Kwa hivyo usitoke hapo, uendelee kuniangalia na mimi tutaendelea na wewe na Mungu najua atakubariki.
Amen.
Wacha tuombe.
Amen.
Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Baba masaa haya tukikushukuru, tukikuinua kwa uaminifu wako. Asanti Bwana kwa siku ya leo umenileta mahali hapa Bwana, kwa hii runinga Jehova Bwana ya mwaminifu. Baba wetu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye Bwana umemweka hapo ili akaweze akuwa na tumaini ndani ya moyo wake na hata akawe na kauli mzuri ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, nabarikisha hii neno lako Baba wetu, ulipake mafuta na unipatie tafsiri yake katika jina la Yesu. Baba, bariki watazamaji wangu, bariki hii runinga ya Mwaminifu TV katika jina la Yesu tuomba na twashukuru.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka twende sasa kwa neno kwa sababu ya masaa. Tutasoma katika kitabu cha Luka 18 tuanzie 35 tufikishe 42.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Wacha tukaweze kusoma mpendwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu 18 tunaanza 35 tuende mpaka 42. Na neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba wakati Yesu aliingia katika Yeriko, alipita huko ndani ya Yeriko, na huko kulikuwa na kipofu ambaye alikuwa akiomba sadaka, alikuwa akiitwa Bartimayo. Aliposikia kuna watu wengi wanapita, akauliza, kwani kuna nini? Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti anapita. Naye Bartimayo aliposikia ya kwamba ni Yesu anapita, Bartimayo akajiambia ndani ya moyo wake, hata niacha hapa na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo akapasa sauti yake na akaanza kuitana, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na wale waliotangulia wakamkemea, wakamwambia anyamaze, naye hakunyamaza, alizidi sana kuitana, Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliposikia sauti yake, Yesu akasimama, akawaambia wamlete. Wakamwambia unaitwa, wakamwambia anakuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema Bartimayo akaamuka akaenda kwa Yesu. Alipomkaribia Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema kwa haraka, Yesu, nataka kuona. Naye Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Imekuponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana limesema, ndiposa hapo juu nilisema mwanzo, nina kichwa cha ujumbe wangu ni kukata kauli. Bartimayo alikata kauli mzuri ndani ya maisha ndani ya moyo wake, na akajua ya kwamba mimi sitabaki hapa nikiomba sadaka, nikiomba msaada, Nitafuata, nitaitana na Yesu, ninajua akinisikia na ataniponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba Bartimayo alipoitana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, wale ambao walitangulia walimnyamazisha, wakamwambia nyamaza, nyamaza. Haleluya! Lakini Bartimayo hakunyamaza, aliendelea kuitana. Nimekuja kukuambia mtazamaji wangu, kuna hali ambayo inakufinyilia, kuna mambo ambayo inakupinga katika maisha yako, kuna mambo ambayo unaijaribu inashindikana, umekuwa kipofu, hauoni kile unataka kukiona. Nimetumwa kwako siku ya leo nikuambie ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anapita, amekuja katika runinga ya Mwaminifu TV. Nikuambie ya kwamba Yesu anapita, na wewe usikubali kubaki hapo na mashida zako na tabu zako. Usikubali watu wawe wakikupita hapo wakikukemea. Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao hawafurahii wakati mtu anafaidika. Wanajaribu vile wanapingana na huyo mtu, lakini ninataka kukuambia ya kwamba Yesu mwana wa Mungu amekuja, ametuma mtumishi wake ili akuambie anapita. Upofu wako siku ya leo unafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hautabaki hapo ukiwa kipofu, hautakaa hapo ukiomba sadaka na watu wakikuambia ati unyamaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kunyamazishwa na mambo, usikubali kufinyiririka. Yesu wako hapo, Yesu wako hapo. Mulilie, mulilie, muite, muite kabisa mpaka asikie, asimame. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ufanye jambo ili Mungu aweze kukusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe hapo ukisema mimi ninakaaga tu hapa, nangojea Mungu tu anihurumie, ninataka tu, nina shida, kwa nini anihurumii? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukate kauli, useme ya kwamba imetosha, imetosha, sitabaki hapa mara tena, nitamuita Yesu, nitamsumbua mpaka atasimama.
Amen.
Naye akishasimama, usiende bila jambo, enda kama Bartimayo. Na furahia huyu kipofu alikuwa na kitu alikuwa nacho, alikuwa anatamani kuona. Na Yesu alipomuuliza, unataka nikufanyie nini? Alisema kwa haraka, ninataka kuona.
Ndiyo.
Na Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Ni lazima mtazamaji wangu, ukiomba jambo, hata hiyo jambo inakufinyiriria, ni lazima uweke imani, uweke imani ndani ya Yesu na useme ya kwamba hakika ninaamini hii jambo litafika mwisho, tabu zangu zinafika mwisho katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutasoma tu hapo katika kitabu cha Luka tuone mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaona, wacha hiyo niitaje tu kwa sababu ya masaa yetu. Kuna mtu mwingine alikata kauli hapo tu kwa kitabu cha Luka. Alikuwa akiitwa Zakayo. Wakati alitamani, Biblia inasema alitamani kumjua Yesu. Alitamani sana ndani ya moyo wake. Na yeye akaona kuna watu wengi ambao ni warefu kumuliko, maana Zakayo alikuwa mfupi. Na Zakayo akakata kauli ndani ya moyo wake, akajua ya kwamba hawa watu hawatanizuilia, hawatasuiria mimi kumuona Yesu. Akajua atakimbia mbele, ataenda mbele akimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo akakimbia mbele, akapanda juu ya mkuyu ili Yesu akikuja aweze kumuona vyema.
Hallelujah. Amen.
Na wakati alipanda kwa mkuyu, Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, ninakuambia saa hii shuka haraka, maana siku ya leo nitakuwa mgeni wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mtazamaji wangu, ni vyema kukata kauli ndani ya moyo wake, maana Zakayo angeendelea kufuatana na Yesu na hata Kuwa akimuona juu watu wanamzuilia.
Mm. Mm.
Yeye alikata kauli, akajua mimi nitaenda mbele, nitapanda juu ya mkuyu ili nimuone Yesu.
Mhm. Amen. Mm. Yes.
Haleluya! Ni wakati wako, wakati wa leo ukate kauli, usikufe na mashida.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Yes.
Kuna mwimbaji mwingine anaimba ya kwamba ona mathiĩ eka ndikone Jesu tondu mũrĩ araihu na mwĩna icoka ũndũ mũtoĩ mũthenya ũyũ nĩ wakwa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Amen.
Jesu anyona nĩ mũkũmenya atĩ nĩ wakwa, ekũnyona tũthiĩ nake gwakwa tũrĩanĩre.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako uweze kufanya jambo itasimamisha Yesu.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Bartimayo alifanya jambo ikamsimamisha Yesu akiwa kwa shughuli zake.
Mm. Mhm.
Yesu hakuwa anakuja kwa shughuli za Bartimayo.
Mhm.
Yeye alikuwa anapitia huko Yeriko akienda kwa shughuli zake, lakini huyu mtu anaitwa Bartimayo akamsumbua, akaitana mpaka Yesu akasimama.
Mm. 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 Amen.
Ni lazima wewe mtazamaji wangu ufanye jambo ambalo litafanya Yesu asimamishe mambo yake yote, akuangalie sasa.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akuangalie kama vile alimwangalia Zakayo, akamwambia leo hivi, haleluya, leo hivi nitakuwa mgeni wako na tutakula pamoja na wewe.
Mm. Eh. Amen. Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo chini ukisoma, Yesu alimwambia wokovu umeingia kwa nyumba yako.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima uokoke wewe.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili muweze kuandamana na Yesu, na ili ukimuita anaitika.
Mm. Mm. Mm.
Tunasikia ya kwamba Zakayo alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mtosha ushuru, alikuwa mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini hata akiwa alikuwa mwenye dhambi, alitamani kumjua Yesu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mambo ilikuwa inafanya asimuone, maana watu walikuwa wengi, naye akajua nitaenda mbele.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya. Ni vyema kuenda mbele ya mambo hayo yanakusumbua.
Amen. Mm. Ndio. Yes.
Usikubali ya kuongoze.
Mm.
Haleluya. Ni lazima uyapite mbele.
Amen. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Wewe uyatangulie, uirudishe nyuma, useme sitakufa hapa na shida.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya. Hata kuna watu walikuwa wanne wenye ukoma, walisema ya kwamba hatutakufa mahali hapa.
Amen. Mm. Mm. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Wakakata kauli, wakasema ya kwamba
Mm. Mm.
tukikaa hapa tutakufa, na tukienda watatuua, lakini ni heri twende, wakituua ni vyema, wakituhifadhi ni sawa.
Ndio. Mm. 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 Ni sawa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakakata kauli, na wakati walienda waliokoa Israeli mzima.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya. Ni vizuri kukata kauli mzuri.
Amen. Amen.
Wewe mtazamaji wangu, najua kuna mambo inakufinyilia, uko na shida katika maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Biashara yako haiendi vizuri, nyumba yako haiendi vizuri vile ungetaka, watoto hawakutii wewe, bwana yako hakupendi vile mlikuwa mwanzoni, lakini kata kauli ya kumuita Yesu.
Mm. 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 Mm.
Yesu ndiye ako na jawabu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye ako na jawabu ya kila jambo.
Amen. Mm. Mm.
Ukimuita ukiwa na imani ndani yako, hakika Yesu atasimamisha biashara zake zote, akuangalie wewe na akuambie leo hivi tutaenda na wewe kwako.
Mm. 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 Amen. Mm. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wako mtazamaji wangu, ukate kauli mzuri ndani ya maisha yako, na Yesu ndiye ako na jawabu.
Mm. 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 Amen.
Mambo yako yote mwenye anaweza kuishughulikia ni Yesu peke yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo endelea kumuita, etamani ndani ya moyo wako kumjua Yesu na umkaribishe ndani ya maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ya masaa tutafikisha hapo.
Mm. Amen.
Najua mtazamaji wangu umebarikiwa na hilo neno ya kwamba utakata kauli, hautakufa kwa mashida, hautaangailiwa na watu wale wanaenda mbele yako.
Mm. Amen. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Utakata kauli, utawapita.
Mm. Kabisa.
Haleluya! Ni wakati Mungu akuchukua akurushe mbele.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hautakuwa hapo ati watu wafurahia wakikupita hapo ukiwa kipofu.
Amen. Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Paza sauti kama Bartimayo, Useme, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie, nirehemu.
Yes.
Na Yesu atasimama na atakushughulikia, atakuambia upewe kuona.
Yes. Hallelujah. Amen. Yes.
Ni jambo gani unataka? Ni biashara haiendi vizuri? Muite Yesu. Ni watoto hawasikii? Ita Yesu.
Ndio.
Ni kanisa, mchungaji, ni kanisa haiendi vizuri? Ita Yesu.
Yes.
Ita Yesu na umsumbue kabisa mpaka aulize ni nani huyo, na atakapouliza, hakika mambo yako ameishughulikia sasa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu akubariki na akutende mema.
Amen. Amen.
Na ningetamani sana kama haujajuana na Yesu umujue, maana alipoingia kwa Zakayo alimuokoa mpaka Zakayo akachukia hata pesa, akasema wale amewanyang'anya atawarudishia na wale na atapea mpaka maskini.
Yes. Ndio.
Angalia upendo wa Yesu. Yesu akiingia ndani ya mtu anafanya mambo ingine. Zakayo alikuwa anatamani pesa, lakini Yesu alipoingia akaona Yesu ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kata kauli nzuri, mtazamaji wangu, umpende Yesu, umkaribishe ndani yako na shughuli na mambo yako yote atailainisha yote.
Amen.
Kuna wakati nitakuja hapa nikupe stori yangu kidogo, ujue Yesu. Ukiwa na Yesu una jawabu ya kila jambo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama hujaokoka, nataka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba ukanisamehe dhambi zangu zote na uniandike katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba ukanisamehe dhambi zangu zote, uniandike katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Amen.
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 Bwana awabariki.
Amen.
Tutaonana siku ingine Mungu akitaka.
Amen.
Amen.
Mpendwa, hilo ombi tumeliomba pamoja ili tusaidiane. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaamini ya kwamba neno la Mungu siku hii ya leo limekutetea na limekuinua kiwango kingine. Fanya uamuzi ulio sawa. Usinyamazishwe na hizo hali. Usinyamaze, usinyamaze. Wewe paza sauti Bwana. Wewe paza sauti. Mtumishi wa Mungu ametumwa kwako siku ya leo. Akwambie paza sauti. Pengine umeomba unaona maombi hayajibiwi. Pengine umeenda kwa mchungaji wako unaona mchungaji hakusaidii. Sasa hatujaambiwa twende kwa pasta wenu, hatujaambiwa twende kwa government ya Kenya, hujaambiwa uende kwa MCA, na hujaambiwa uende kwa governor, na hujaambiwa uende kwa rais. Unajua huwa ninashangaa na wanadamu na sana sana wa Kenya, wakati mtu amepata shida, badala ya muite Mungu anaombaga, naomba rais wetu Uhuru Kenyatta anisaidie. Rais wetu anaweza kukusaidia na anaweza kosa kwa sababu ni mwanadamu kama wewe, lakini kuna yule ambaye hawezi akakosa. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Amen.
Bartimayo alipaza sauti, hakuangalia ni nani wanamkataza, hakuangalia ni nani ambao wamemzingira. Yeye alipaza sauti mpaka Yesu akauliza, nani huyu mwenye ananiita hivi? Ni nani huyu mwenye ananizuia niende kwenye ninaenda? Na ujue Yesu alikuwa kwa njia zake, ama ni vipi mtumishi wa Mungu? Si Yesu alikuwa kwa shughuli zake, lakini Bartimayo akajua leo ni siku yangu ya wokovu.
Ni hivyo.
Leo sitakaa na upofu tena, wokovu mpaka uniondokee. Akapaza sauti na Yesu akamwambia upewe kuona.
Amen.
Hata wewe siku ya leo tunakutabiria upewe kuona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hicho kitu ambacho kinakusumbua, Bwana akupatie, Bwana akusaidie na akusimamishe, ili upofu huo, upofu wa aina zote huo ambao unakutatiza, kwa sababu Bartimayo alikuwa na upofu wa macho.
Amen.
Leo sijui leo upofu wako ni upi. Unaweza kuwa huna pesa, huo ni upofu. Unaweza kuwa ndoa yako inavunjika, huo ni upofu. Unaweza kuwa unahitaji mtoto, huo ni upofu. Paza sauti kwa Yesu na atakusikia na atakutendea muujiza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nataka utuombee, umuombee mtazamaji huyu na ili Bwana akamtie moyo, na ukishamaliza kutuombea umkumbushe majina yako, mpatie namba ya simu, alafu umwambie kama kwa YouTube huko ama kwa Facebook huko, ama akikuhitaji anaweza akakutoa wapi.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Amen.
Wacheni tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kukushukuru kwa vile Baba umeweza kutupatia neno Jehova.
Amen. Yes.
Umetukumbusha ya kwamba uko tu hapo karibu na sisi, Tukikuita Baba, uko tayari kujibu maombi yetu.
Yes.
Kama vile Baba ulimsikia Bartimayo na ukaweza kumponya Bwana.
Amen.
Na ukafungua macho yake. Naombea mtazamaji wangu Bwana, haja yake Baba, ninaomba ukaweze kuishughulikia. Pengine kuna mtu Baba ameishi miaka mingi hana mtoto, anatamani kupata mtoto lakini hana. Baba wetu, ninaomba katika jina la Yesu, huyo mtazamaji wangu Baba, ninamuombea akaweza kupewa mtoto.
Ndio Bwana. Yes.
Kama ni mtoto anataka, na kama mtu anataka kuolewa, ameishi miaka mingi akitamani kuolewa na hana bwana, ninaomba ukaweze kumuunganisha na mpenzi wake na wakaoane katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Baba wetu, pengine ni biashara haiendi vizuri. Baba wetu, ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu ameamua kusikiza hili neno lako.
Ndio Bwana.
Baba wetu, kainue biashara yake katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Asanti Baba wa rehema, umetuambia wakati naye Zakayo alitamani kukuona, ulipofika katika mkuyu hapo alikuwa amepanda, ulimwambia ashuke na ukaenda kwake ukakula pamoja na yeye.
Ndio Bwana. Yes.
Baba wetu, ninaombea mtazamaji wangu yule bado hajaokoka Bwana, ninamuombea Baba ukaweza kumuokoa na ili Jehova maisha yake ikabadilike katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes, Lord.
Ni asanti Baba wetu kwa sababu utatenda mambo makuu kwa mtazamaji wangu katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Wabariki wote, washughulikie Baba katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru.
Amen.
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 Mtazamaji wangu, umebarikiwa.
Amen.
Nilikuambia ninaitwa Milka Nyambura. Ukitaka kuniona utaweza kwenda kwa YouTube, uandike Milka Nyambura, utanipata hapo na utapata tumaini na utapata kuinuliwa na Mungu katika jina la Yesu. Na hata ukienda kwa Mwaminifu TV utanipata huko, na ninajua Mungu atanisaidia niingie mpaka Facebook.
Amen.
Nitaingia kila mahali katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutakuwa tukibarikiwa na wewe. Na namba ya simu nataka kukupea polepole ili ukaweze kuandika.
Yes.
Ni 07 24 95 38 86. 07 24 95 38 86.
Ndio. Amen.
Ubarikiwe sana mtazamaji wangu, tutaonana siku ingine, na kila ninakuomba usinyamazishwe na mambo, endelea kumuita Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mimi na wewe sasa tutakutana wiki ijayo katika kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini. Mtumishi wa Mungu atakuwa anakuja kwako kila wiki, na ili akaweze kukubariki na ili ukaweze kuinuliwa kiroho na hata kihali. Ukipenda kumbariki na kikombe cha maji, sisi hatujazuia, sababu baraka huwa zinatafutwa. Ukitaka kubarikiwa na mtumishi wa Mungu na lile neno ambalo anakuletea, basi ni vyema ukaweze kumtumia kikombe cha maji. Jina la Bwana lipewe sifa. Na vile vile ungetaka kusupport ministry hii ya television hii ya Mwaminifu, kuna namba ambazo ziko hapo chini ya skrini yako. Hizo nazo ukituma msaada wote ule tutaupata na tutashukuru Mungu. Tutaweka kikomo hapo. Majina yangu naitwa Joel Barton. Uwe na wakati mwema, Bwana akulinde na Bwana azidi kukuinua. Kata uamuzi, ufanya uamuzi ulio wa sawa na utabarikiwa sana na Bwana. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana. Bwana akubariki sana, na ninajua tutaonana wiki ijayo kwa mapenzi yake Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa heri kwa sasa na Bwana akubariki. Amen. Amen.